Muite, mimi nina uhakika 100% umempiga. Kitundu, Kitundu, hebu njoo mara moja.
Abe?
Eti wewe ongea ukweli wako, nimekupiga mimi?
Aku hujanipiga, hata ukinipiga mke wangu unanipiga kwa upande wa kanga.
Hotate, hotate nane nane, ili jike shupa. Woi, jike shupa ili. Jamani njoni mlione jike shupa. We Bikachala ni jike shupa. Unapata wapi ujasiri wa kutwanga makofi wanaume Bikachala? Kwani tumekubaliana vipi? Ulikuwa unanisingizia kwamba mimi nimempiga Kitundu, nikakwambia mimi sijawahi kumpiga. Ukawa unang'ang'ania, nikasema ngoja nimuite Kitundu tumuulize, akisema sijampiga utaiona ya mwana. Sasa hapa bwana mdogo ndo unaiona ya mwana, ione ya mwana. Ashe kunyangishi ana mawe jamani, ana mawe, mshikeni huyu.
Mawe yako wapi wewe?
Mshikeni, ana mawe kwenye mikono.
Hana mawe.
Sasa kama hana mawe basi huyu sio wa kike tena, ni wa kiume. Anatwanga huyu.
Umeona sasa Shemtoi, lakini mimi nilikwambia kwamba sisi tufuate kilichotuleta. Tumekuja kumuona ndugu yetu Kitundu. Haya mambo mengine humu ndani hayatuhusu. Ugomvi wa ndani wa mke na mume huu hautuhusu sisi. Wewe unang'ang'ania tu, lazima nimtetee rafiki yangu. Umeona sasa? Nilikwambia huyu mama kama sio mwanajeshi mstaafu basi ni sungusungu huyu. Umeiona mitwango hiyo?
Nimeiona aisee. Hapa sasa mwenzetu Kitundu kapata mume, eti mume tena kapata mke. Kitundu, Nilitaka nikwambie tu mjomba kwamba hapa umepata mke shupavu.
Niacheni napika.
Huyu anaweza akakusaidia hata kwenye matukio ya ugomvi.
Niacheni na maisha.
Umepata mke baba.
Yaani kwa hiyo mwenetu Kitundu siku hizi anapika.
Wewe nawe hayakuhusu hayo, kaa kimya.
Da, ila nimeamini kweli ndoa ndoano.
Mimi kwa kweli swala la Kitundu kupika bado sijalielewa vizuri. Ndio najiuliza hapa kichwani, Kitundu ameoa ama kaolewa? Kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume apike jikoni, kwa sababu hizo sio mila za Kiafrika. Mimi ninavyojua mtoto wa kiume akioa mwanamke wake, mimi hata kama sijaoa ila najua nikioa mke wangu atakuwa ananipikia chakula, ananifulia nguo, ananifanyia vitu vyote vya ndani. Sasa iweje mwenetu Kitundu apike? Sasa kwani wewe inakuhusu nini hasa? Kwa sababu haya ni mapenzi ya watu wawili, mimi na Kitundu, na wenyewe tumeridhiana. Haya kuhusu mimi, ushawahi kuniona naingia kwenye majumba ya watu na washauri watu kuhusu ndoa zao? Ndoa ni ndoano, sisi wenyewe wawili tunajuana. Kama anapika, si anampikia mke wake, kwani kuna ubaya?
Yaani ubaya upo Bikachala, kwa sababu haiwezekani wewe umpikilishe mwamba. Alafu inaonekana kwamba jamaa sio kwamba ametaka kupika mwenyewe, wewe unamlazimisha.
Mate, nyie mmekuja kutia dosari kwenye ndoa yangu, si ndio? Yaani mmetoka huko mlikotoka, mmekuja nyumbani kwangu ili mradi tu kuja kuchunguza ninavyoishi na mme wangu. Nyie yanawahusu? Haya maisha humu ndani hayawahusu. Fateni kilichowaleta, washenzi wakubwa nyie. Nendeni mkafanye kazi huko.
Hapana, haiwezekani. We bibi, Kitundu ni mwenetu, ile toka ntoke. Sisi hatuko tayari kumuona anahangaika, anafanyishwa kazi za kike alafu tuangalie tu tufumbe macho. Hilo swala haliwezekani. Kama ni issue ya kupika, apike mwenyewe kwa kutaka, sio kumlazimisha. Unamlazimishaje mtoto wa kiume apike wewe?
Hebu nisikilizeni nyie mabwabwa. Kitundu mahali ya kunioa mimi nimemlipia, pesa nimetoa mimi. Na kila kitu unachokiona hapa ndani, vyakula nini, nalipia mimi, ni bili za kwangu. Hili jumba la kifahari ni la kwangu, na nimemwambia asiende kufanya kazi sehemu yoyote tu, akae humu ndani aenjoy yale maisha. Atashindwa kupika? Kwa nini ashindwe kupika mtoto wa kiume? Atapika tu. Mimi ndo kama kiongozi wa hii nyumba.
Bikachala, hata kama wewe una uwezo wa kipesa, sijui mali, umemlipia mahali Kitundu, isiwe sababu ya kumtesa jamaa yetu. Uwezo ukamtesa kwa namna. We Kitundu!
Abe, Mimi napika bwana.
Hebu acha kupika wewe. Hili nalo lishakuwa bwabwa vile vile. Bikachala, huu mchongo umekaa kishamba sana. Huu ni ushamba kwa sababu haiwezekani. Uwezo ukamwendesha jamaa yetu kishamba namna hiyo. Acha ushamba wewe.
Hatari ya mama yake. Unaniambia mimi niache ushamba? Ushanja kuchanganikiwa hivi. Sio mimi, Pink Boy ndo kasema uache ushamba. Aiya mama tatena nedo. Woi! Sasa mbona unanipiga mimi Bikachala? Aliyesema uache ushamba ni Pink Boy, sio mimi. Maneno anaongea Pink Boy, makofi unanipiga mimi. Kwa nini umpigi Pink Boy? Ushawahi kuona wapi mkaka mweupe handsome boy aliyezingatia engo kama huyo kaka kalamba makofi? Makofi ni kwa ajili yenu nyie wenye vipara. Enjoy the moment. Hili jike shupa. Mama, hivi mwanao Shemtoe anataka nimpe nini mimi ndo anipende? Kwa sababu licha ya mapenzi ya dhati ninayomuonyesha, kujali na wajali na wewe pia mama nakupenda, lakini mwanao hanitaki. Kwani mimi nina kasoro gani au mbaya?
Aisha Kidonge mwanangu, wewe ni binti mrembo sana, ni mwanamke mzuri ambaye sijapata kumuona. Yaani kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana mwanangu Shemtoi, wewe ndo uwe mwanamke wake wa ndoa, lakini ndo hivyo tena, mtoto ashikiki, sijui anamvutisha masigara wenzake, yaani haeleweki kabisa, yule mtoto ananichanganya mimi. Mama Shemtoi, mimi nampenda sana mwanao, nampenda sana yule mkaka kutoka moyoni. Hadi kuna kipindi alikuwa ananiambia sijui nazingua, sijui nywele sina, ananiambia na ule wimbo nywele nywele huna we dada chanuo lani. Nikasema okay, sio mbaya, ngoja nianze kufuga nywele. Nikafuga nywele, lakini bado Shemtoi ananikataa. Hasa mimi ule mtoto anataka nimpe nini jamani? Tuliza moyo wako Aisha Kidonge mwanangu. Mimi ngoja nimsubiri mwanangu Shemtoi arudi. Akirudi nitaketi naye nimwambie kwamba hakuna mwanamke mwenye mapenzi ya dhati anayeweza kukujali, anayeweza kukupenda kwa dhati kweli kweli zaidi ya Aisha Kidonge. Akinisikiliza ni sawa, lakini asiponisikiliza basi mimi sitakuwa na namna nyingine. Lakini ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuona mwanangu Shemtoi anakuoa wewe. Mama, mimi namtaka mwanao, na ili ujue kwamba mimi namtaka mwanao, nitafanya namna yoyote ile, nitafanya juu chini nihakikishe Shemtoi anakuwa wa kwangu. Yule mtoto mimi kanichanganya, kanivuruga kisaikolojia. Sawa, wewe endelea kumbembeleza, mbembeleze kadri ya uwezo wako, mbembeleze unavyoweza. Mimi furaha yangu ni kuona wewe na Shemtoi mnakuwa pamoja. Ninapenda sana kapo yenu wewe na Shemtoi, na ndoto zangu ndo hizo, kuona mwanangu Shemtoi anakuwa na wewe kwenye ndoa. Lakini usithubutu kumwendea kwa mganga, sitaki kabisa maswala ya mganga ukamfanya mwanangu zuzu, sitaki. Hapana mama Shemtoi, mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kumwendea kwa mganga. Nitautumia huu mdomo wangu kumbembeleza mwanao kuhakikisha anakuja upande wangu, kwa sababu kuna binti mmoja anaitwa Karunde. Mimi namfahamu kwa jina la Karunde, lakini humo mtaani sijui wanamuita Stella, Stella Ukwaju, wengine wanamuita Stella Mautamu, yani haeleweki, sijui anavuta sigara. Ndio huyo ambaye anamchanganya Shemtoi. Tena ni mwanamke wa hovyo, mchafu mchafu tu, haeleweki. Na hilo haswa ndo linafanya mimi niwe upande wako Aisha Kidonge, kwa sababu sitaki mwanangu ajihusishe kwenye mahusiano na wanawake wa hovyo hovyo. Yule ni mwanamke wa hovyo, namjua. Kana kujaga hapa kanamuuliza Shemtoi yuko wapi, kana nikera, sura mbaya, yani sielewi kabisa nimfanye nini yule mtoto abadilike, aachane na yule mwanamke. Sijui ndo karudi. Ingia mwanangu, ingia tu, mlango uko wazi. Shikamoo mama. Marahaba. Shemtoi nimemkuta?
Hapana, hajarudi hapa wiki nzima hii.
Alafu we sister, we dem, mara ngapi nakwambia ukae mbali na Shemtoi? Hii, kwani hapa nipo karibu naye? Unamwona Shemtoi hapa nilipokaa? Au una miwasho? Hujawahi kukalia bisibisi yenye kutu wewe. Siku utakayoikalia ndo utakuwa na akili timamu na utanielewa mimi nazungumza nini. Nikikwambia ukae mbali na Shemtoi, maana yake ni kwamba sitaki kukuona unakanyaga hapa kwa kina Shemtoi. Mbona unakuwa na shobo na wanaume za watu wewe? Eti wanaume wa watu, wanaume wa watu. Shemtoi ni mpenzi wangu, wewe ndo unajipendekeza kwake. Unajichizisha eh? Oya, mimi mwenyewe chizi, chizi kupitiliza, au unabisha nikiamsha hapa hapa ukweni?
Kiamshe.
Jamani, hebu kweni na heshima. Hili sio dangulo, hiki sio kilabu cha pombe. Hebu kweni na heshima na nyumba za watu. Wewe, namheshimu sana mama mkwe, una bahati. Tutagumiana kitatu, onyeshane unyabwimbwi. Sitaki kuamini kwamba Kitundu umemuoa huyu bibi. Sitaki kuamini. Unaoa kwa makubaliano yapi? Nimeenda kukutambulisha kwa wazazi wangu, umeenda kutoa posa, zimebaki process za ndoa kabisa tu, alafu mwenzangu unakuja kuoa bibi kizee lingine. Ili swala haliwezekani. Kitundu, we Kitundu, toka humo ndani tuje tuzungumze.
We binti mwehu, hebu acha kelele kwenye majumba ya watu. Shenzi nini wewe unakuja kutupigia kelele hapa?
Kama wewe mwanamke kweli, fungua mlango tuje tuzungumze uso kwa uso.
Sitoki.
Fungua mlango Bikachala.
Huo muda mimi sina.
Mnajifanya mmevurugwa eh. Sasa ili muone kwamba mimi nimevurugwa zaidi yenu na nina hasira kweli kweli. Wewe huwezi ukaniibia mume wangu hivi hivi. Mimi nadhalilika mtaani. Sasa ngoja tuzalilishane. Na acha kitope hapa nje. Mate, wewe unataka kufanya nini?
Nadondosha nya.
Ha! Anadanganya wewe. Hawezi kufanya hivyo, mimi najua. Hawezi kudondosha nya nje. Kitundu, yuko serious huyo ujue. Ananichafulia veranda huyo.
Aisee, kweli yuko serious. Nayasikia mashuzi. Ndio nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema mwenda giza haogopi kwao, nenda gizani kwenu umepaona. Haogopi chochote huyu mwanamke. Mchana kweupe kweli anadondosha nya. Harufu ishaanza kupenya ndani.